Niseme kwa Kiingereza wanasema heart. Heart ni ule moyo ambao una wenye misuli ambao unasukuma damu. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wenye misuli ambao unasukuma damu, ambao ndio tunaposukuma damu inazungusha oksijeni, tunaweza kupumua na kuendelea kuishi. Sizungumzii moyo huo, maana kama ingekuwa ni kufundisha kwa habari ya moyo huo basi wangefundishwa madaktari. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ule moyo na wenyewe unaweza ukajeruhika, labda ukapata matatizo, misuli labda haipeleki damu vizuri, au kuna tundu au kuna shida yoyote, kwa hiyo mzunguko wa damu hauendi vizuri. Hilo ni somo la madaktari. Lakini asubuhi ya leo nazungumzia moyo ambao Biblia inasema ni chemchem za uzima. Moyo ambao ndio kunakotoka mtu mwenyewe, yani ule uhalisia wa mtu unatoka ndani ya huu moyo. Moyo ambao ndio unahisia, moyo ambao unaweza ukatokana na kufurahi kunatoka huko, kiburi kinatoka huko, kuwaza kunatoka huko. Kwa hiyo nazungumzia huu moyo ambao ni mtu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na asubuhi ya leo tunazungumzia huu moyo ambao ni mtu wa ndani, kwamba unaweza ukajeruhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama jinsi ambavyo moyo wa nje, labda anapotokea mtu amepata ajali, mara nyingi zile ajali ambazo unasikia mtu kafa ghafla, inawezekana labda ni moyo umeguswa, kwa hiyo ukaumia, yani ukaumia ndipo pale ambapo mtu anapoteza maisha. Lakini pia huu moyo wa ndani, huyu mtu wa ndani pia anaweza na yeye akajeruhika. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa majeraha yake yanaweza yasionekane kwa nje. Inawezekana moyo wa ndani umejeruhika au umeumizwa, lakini bado ninatembea. Bwana atusaidie sana. Bado ninaweza kutembea, ninaweza kuimba, ninaweza kufanya kila kitu, lakini moyo wa ndani umejeruhika. Mungu atusaidie. Lakini pia huu moyo wa ndani unapojeruhika, ndio maana tunajifunza makanisani. Unajua faida ya kuwa, niseme faida ya kuokoka na kuwa kanisani ni kwamba mtu ambaye hajaokoka au hapati mafundisho, huu moyo wa ndani unapoumia, kwa sababu moyo wa ndani unapoumia hautibiwi na daktari hospitalini. Wewe ukaenda kwa daktari ukamwambia, daktari, mimi moyo wangu hauko vizuri, nasikia kuumia, nasikia uchungu. Kuna hiyo hospitali ya hivyo? Hakuna. Huu moyo wa ndani hauna mahali ambapo unaweza ukatibiwa. Sisi tuliookoka sehemu yetu ya kutibiwa ni makanisani. Ni kwenda kwa mtumishi wa Mungu ukamwelezea, akakufundisha, akakuombea, ndiko unapata matibabu ya huu moyo wa ndani. Bwana atusaidie sana. Lakini watu ambao hawajaokoka wanapopata majeraha kwenye huu moyo wa ndani, wao suluhu yao ni kwenda wapi? Anaangalia labda ameumia moyo kwa sababu fulani, kwa sababu kuna chanzo cha kuumia huko moyo. Kile chanzo anaweza akakishughulikia, labda akaenda wengine kwa waganga, si kwa wachawi, si kwenye nini, angalau labda kile chanzo kikiondolewa ndipo anahisi anaweza akapata furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huko anajaribu kupata suluhisho la huu moyo wa ndani ambao hauwezi kutibiwa mahospitalini. Lakini moyo wa nje unaweza kutibiwa. Mtu akikaa akajisikia labda mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi, anaenda hospitalini. Akifika pale kwa daktari, daktari anamuuliza unaumwa nini? Mimi hapa nilipo mapigo ya moyo yanaenda kwa kasi. Kwa hiyo anaweza kujieleza. Au labda nilipo nasikia kichomi kinapata kichomi cha kwenye moyo, unaweza kujieleza, anatoa mzigo wake pale. Sasa kazi ya daktari kufikiria kwamba hiki ni kitu gani. Bwana tusaidie sana. Lakini moyo wa ndani hatuna mahali pa kuupeleka zaidi ya kwenye sehemu kama hii kanisani, ndipo mahali ambapo unaweza ukapata uponyaji wa moyo ulioumia. Bwana tusaidie sana. Sijui ni kwa nini, lakini naamini asubuhi ya leo kuna mtu ambaye anahitaji kuponywa moyo wake asubuhi ya leo. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Basi huu moyo wa ndani unapopata majeraha, kama ulivyokuwa moyo wa nje, lazima kuna sababu. Mungu atusaidie sana. Inafika mahali mtu labda moyo unaenda kwa speed, lazima kuna chanzo. Na hata moyo wa ndani unapojeruhika, lazima kipo chanzo. Mungu atusaidie sana. Na watu wanapoumia moyo, mara nyingi kwa hali ya kawaida tumekuwa tukishughulikia kile kinachoonekana kwa nje. Mfano mimi sasa hivi hapa na Mama Neema labda hatuelewani, yani moyo wangu mimi unaumia, au Mama Neema akiniona ana furaha na mimi. Sasa hatuongei kabisa tukionana njiani, yani sasa yani yeye anageuka huku mimi nageuka huku, hadi majirani wanajua. Unajua wanachofanya majirani kitu gani? Watamuita tu Mama Neema hapa, wataniita na mimi hapa. Jamani, tunaomba mpatane. Kuanzia leo Mama Neema huo unamsalimia Mama Praise na Mama Praise umsalimie Mama Neema. Umemaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo tunavyofanya suluhu, kwamba tumesuluhisha basi. Lakini nini chanzo? Chanzo hakijatibiwa. Mungu atusaidie sana. Inawezekana kuna chanzo ambacho kinachangia. Kile chanzo kwa sababu hakitibiwi, tutatulizwa pale siku mbili tatu, baada ya muda tunarudi pale pale. Baada ya muda kumbe huyu mwenye majeraha hayajapona kwa sababu ya chanzo hakijashughulikiwa. Mungu atusaidie sana. Hebu asubuhi ya leo Tuangalie nini chanzo cha moyo kuumia. Tunaangalia baadhi, inawezekana kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikaumiza moyo au kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikajeruhi moyo. Lakini asubuhi ya leo nimeandaa vitu kadhaa tutakwenda kujifunza. Chanzo cha kwanza kinachopelekea moyo kuumia inaweza ikawa ni maneno. Mungu atusaidie sana. Maneno yanaweza yakawa ni ya kusemewa uongo au ya kusingiziwa. Kwa hiyo maneno yanaweza yakawa ni chanzo cha kujeruhi moyo wa mtu. Bwana atusaidie sana. Biblia imezungumza sehemu nyingi sana kwa habari ya maneno, kwamba ipo nguvu katika maneno. Kwenye maneno kuna uzima, maneno yanaweza kupelekea mauti. Mauti inayozungumziwa au uzima unaozungumziwa ni uzima wa moyo ambaye ni huyu mtu wa ndani tunamzungumzia asubuhi ya leo. Kuna watu leo hii wameumizwa kwa sababu ya maneno. Bwana tusaidie sana. Maneno yamkini alisemewa maneno mabaya au alisingiziwa, kwamba alisingiziwa maneno labda ya uongo. Kwa hiyo kile kitu alisingiziwa, inawezekana umesingiziwa miaka hata 10 iliyopita. Mtu labda alisingiziwa wakati wa usichana wake au wakati akiwa mdogo, lakini yale maneno tayari yalishajeruhi moyo wake. Yale maneno baada ya kusemewa, amesingiziwa, yako katika moyo wake, yanaendelea kujeruhi moyo. Bwana atusaidie sana. Niseme kama Biblia inavyosema kwamba kwenye maneno kuna uzima na pia mauti inatoka katika nguvu ya ulimi. Na niseme neno huwa lina nguvu sana, na neno huwa halibadiliki. Bwana atusaidie sana. Mwingine labda alisingiziwa na kitu kibaya ambacho ulisingiziwa. Kuna wengine kwenye familia zetu, yamkini tumetoka kwenye familia labda tumelelewa, kuna wale ambao tumetoka kwenye familia, umelelewa labda na mama ambaye sio mama yako wa kukuzaa, lakini baba ni baba yako. Inawezekana mama pale ana watoto wake na wewe sio wa yule mama. Wakati mwingine kuna mambo yanatokea, unasingiziwa, anasingiziwa huyu ambaye sio wa yule mama. Kimetokea kitu fulani unasingiziwa. Kwa hiyo mwingine anaadhibiwa, labda baba akija anaambiwa kitu fulani fulani kafanya, anapata adhabu. Kitu fulani labda fulani kafanya. Kwa hiyo kile kitu kinaenda kinamjeruhi yule mtu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo huyu mtu kidogo kidogo anajeruhika. Yale maneno ambayo yanasemekana, yale maneno ya kusingiziwa yanamjeruhi moyo. Kwa hiyo hii inaweza ikaenda ikachukua miaka mingi akitembea na majeraha. Mungu atusaidie sana. Kuna wengine leo hii kupitia maneno wamesingiziwa, wengine wako jela. Mungu atusaidie sana. Kuna watu leo hii wako jela kwa sababu tu umeshindwa kujitetea. Mwingine labda alisingiziwa makosa makubwa, labda makosa ya ubakaji au makosa mengine, au alisingiziwa kwenye kesi ya wizi, amechomekwa na yeye kwenye kesi ya wizi, kusingiziwa kule. Kwa hiyo akasingiziwa, wakainuliwa na mashahidi wa uongo, wakasimama wakamshuhudia uongo, kwa hiyo akaenda jela. Lakini yupo jela, lakini ni mtu mwenye uchungu, yaani moyo wake umejeruhika, hakuna kinachoenda kwenye maisha yake. Anakumbuka tu kila akilala akiamka, anakumbuka jinsi ambavyo leo hii anatumia kile kifungo. Mwaka labda wa kwanza umeisha, mwaka wa pili umeisha, wa tatu anakumbuka tu jinsi ambavyo hiki kifungo natumikia, lakini sio mimi nilikosa. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo maneno ya kusingiziwa yanaweza yakajeruhi moyo wa mtu. Bwana atusaidie. Tunaona Yusufu jinsi ambavyo alisingiziwa na mke wa Potifa. Alisingiziwa na mke wa Potifa kwa dhambi ya ubakaji, na Yusufu akapelekwa jela. Alikaa kule, ni sijui Biblia haijaelezea alikuwa na uchungu kiasi gani, lakini mimi leo hii naamini aliumia moyo. Bwana tusaidie sana. Unajua niseme hivi, kuna neema ya Mungu ipo, lakini kuna kuumia. Mungu atusaidie sana. Unaponenewa neno ambalo sio haukulifanya, na wewe ndani ya moyo wako unajua kabisa sikulitenda, inaumiza moyo. Japokuwa Yusufu kweli alitumikia, baadaye akainuliwa, lakini naamini moyo wake uliumia. Hatujui alipata neema kiasi gani kwa Mungu ya kumponya, lakini alijeruhika moyo kwa sababu sio kitu ambacho alikitenda. Yeye alikuwa ni mtakatifu, alijiepusha. Yule mwanamke ndo alikuwa na hila moyoni, lakini yeye alijiepusha ili asitende ile dhambi, kwa sababu alikuwa na hofu ya Mungu ndani ya moyo wake. Lakini bado haikueleweka kwa sababu hakupewa nafasi ya kujitetea. Bwana atusaidie sana. Na maneno yanaumiza kwa sababu watu wanajeruhika mioyo kwa sababu hupewi nafasi ya kujieleza. Mungu atusaidie sana. Yeye tunaamini hakupewa nafasi ya kujieleza. Aliposemekana tu mke wa Potifa kwamba huyu alikuwa ananidhihaki, anataka kunifanyia hivi na hivi, hakuambiwa Yusufu, hebu simama ujieleze. Ilikuwaje? Ilikuwaje? Inawezekana angejitetea na angeweza asiingie kwenye hiyo shida, lakini kwa vile hakupewa nafasi ya kujitetea, kwa hiyo alienda jela. Bwana atusaidie sana.
Tamani niongezea hapo kwenye mfano halisi kwenye hiyo hapo. Yuko baba mmoja ambaye nchini Kenya, mtoto wake, mke wake alitaka arithi mali zake. Akaenda akamwambia mtoto wake akiwa mdogo kwamba aseme baba yake kambaka.
Na yule mtoto wakaenda kwa madaktari wakapima kwamba yule mtoto kweli kabakwa, na yule baba akafungwa jela. Sasa yuko jela miaka 10. Yule mtoto ndo amesumbuka sana moyoni mwake, ikabidi aende kule jela atafute nafasi ya kuongea na baba yake. Akawaeleza mahakimu kwamba mama yake ndo alikuwa amefanya nini, kachonga huo mchongo wote, na baba yake yuko jela mpaka sasa hivi ninapoongea, yuko jela miaka 10 sasa, lakini kosa ambalo hajafanya. Hapo ndipo unaweza kuona kwamba moyo unaweza kuumia kiasi gani.
Amen, asante sana. Amina. Tunaona huo mfano. Kwa hiyo kuna watu wengi ambao leo hii wanaishi na maumivu kwenye mioyo yao. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo maumivu kwa sababu ya maneno ya kusingiziwa. Kwa hiyo neno lina nguvu sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hii hali inaweza ikaenda, tutaona huku mbele nini athari za moyo kuumizwa. Hii hali inaweza ikaenda kwenye maisha ya mtu kwa muda mrefu. Mtu hana aendelei mbele. Ni mtoto labda ni shuleni, kwa sababu ya kusingiziwa kila siku. Hata uwe uwezekano uelewa wake shuleni unakuwa ni mdogo, lakini kwa sababu jana alisingiziwa labda kaiba akapigwa, labda juzi sijui kasingiziwa amefanya kitu fulani, kila kinachotokea anasingiziwa. Kwa hiyo moyo wake unajeruhika na anakuwa haendelei mbele. Bwana tusaidie sana. Cha pili, chanzo ambacho kinaweza kikawa ni chanzo cha moyo kujeruhika ni kutendewa au kutendwa vibaya. Mungu atusaidie sana. Kutendewa au kutendwa vibaya. Unaweza ukafanyiwa jambo na mtu ambaye labda mtu wako wa karibu. Mungu atusaidie. Kutendewa vibaya ikiwepo pamoja na maneno pia ni kutendewa vibaya. Kuna watu ambao wametendewa vibaya katika maisha yao. Alifanyiwa kitu ambacho hakukitegemea. Inawezekana aidha ni mzazi au ni mume au ni mke au ni rafiki au ni ndugu yake. Mtu yoyote yule anaweza akakutendea jambo baya, kama la jinsi huyu baba alivyotendwa na mke wake, jinsi ambavyo alimhadaa yule binti yake aseme maneno ya uchochezi ambayo amempelekea yeye kuwekwa ndani. Hiyo ni kutendewa vibaya. Kuna watu ambao wametendewa vibaya katika maisha yao, hakutarajia wala kutegemea kile kitu kutokea kuwa vile. Kwa hiyo alipotendwa vibaya imemjeruhi katika moyo wake. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Kitu cha tatu ambacho kinaweza kupelekea moyo kuumia ni kuchelewa kupokea tunachotarajia. Kile ambacho unatarajia kukipokea unapochelewa kukipokea. Kushindwa kupata haja ya moyo kwa wakati ambao mtu umeutarajia. Mtu anaposhindwa kupata ile haja ya moyo wake anakata tamaa. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mithali 13 mstari wa 12, mtu mmoja anaweza akatusomea Mithali 13 mstari wa 12.
Inasema, kilichotarajiwa kikakawia kuja, moyo huugua, bali haja ya mtu ikipatikana ni mti wa uzima.
Amen. Unaona, na Mithali inasema kwamba kilichotarajiwa jambo lililotarajiwa linapochelewa moyo unaugua. Hivyo ni vyanzo vya majeraha, kwamba mtu alitarajia kitu gani kwa wakati fulani. Mfano ni labda niseme binti ambaye alitarajia kuolewa, ametarajia labda amefika miaka 23, anategemea labda angepata mchumba, hajapata. Miaka 24 hiyo inaenda 25 mpaka inafika 30, mpaka 31, 32, inaenda 33, 34, tayari anaanza kukata tamaa. Bwana tusaidie sana. Moyo unaanza kuugua. Ndio pale ambako unaona sasa mtu anaanza anafikiri chochote kile kitokee, anaona hata angekuja nani, yani anaanza kuwa na yani moyo hali ya kukata tamaa, kwa sababu alitarajia kwa wakati fulani, labda katika matarajio yake alikuwa na mipango kwamba labda sasa hivi ningekuwa na labda niko hivi, nina maisha yangu, nina kwangu, niko hivi, anaangalia labda ningekuwa sasa hivi na mimi labda leo hii niko kama labda Mama Neema hapo, au leo hii ningekuwa kama mama mchungaji, lakini haikuwa hivyo kwa wakati ule ambao alitarajia yeye. Moyo unaanza kuugua. Ndio maana Biblia inasema kwamba kitu kilichotarajiwa kikichelewa, moyo huugua. Mungu atusaidie sana. Hata kijana anapotarajia, anatafuta mke, anatamani kuoa kwa wakati fulani, lakini pale inapochelewa anaanza kukata tamaa. Labda pale ambapo yule anayemtarajia hajampata, anapoona limechelewa anaanza kuvunjika moyo. Hicho kinaweza kikawa ni chanzo cha moyo kuugua. Bwana atusaidie sana. Na pia kitu kingine, mtu mwingine labda sisi wa mama, mtu labda alitarajia labda nimejipanga, labda nahitaji kupata mtoto, na sasa amekaa mwaka wa kwanza hakuna kitu, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne, inafika miaka 5, 6, 7, anafika mahali moyo wake unajeruhika. Mungu atusaidie sana. Moyo unajeruhika. Sasa ndio pale pa kuona kwamba sasa anahisi Mungu tena hayupo, au labda Mungu ajibu maombi, au labda yani kufikiri mambo mengi sana.
Kwa sababu kile ambacho alikitegemea kimesha kawia. Kinapokawia moyo unaanza kuugua. Mungu atusaidie sana. Kingine ambacho kinaweza kikawa ni chanzo cha majeraha ni dhambi. Dhambi ambayo haijatubiwa. Mungu atusaidie sana. Dhambi ambayo haijatubiwa inaleta hatia ndani ya mtu. Kama una dhambi ambayo hujaitubia au hujajisamehe wewe mwenyewe, inakuletea hatia. Mungu atusaidie sana. Kuna dhambi ambazo zinaleta hatia ndani ya mtu kwa sababu hajajisamehe. Japokuwa Mungu anasamehe, lakini yule mtu hajajisamehe, ndani anakuwa na uchungu, ndani anakuwa na majeraha. Niseme kuna dhambi ambazo zinaleta hatia. Mfano dhambi ya labda mwanamke ambaye ametoa ujauzito, mwanamke ambaye alitoa mimba labda kipindi cha usichana wake. Yule mama, wamama wengi hali wanayo, hata akienda akafika mahali hata miaka 10 lile tukio lilipita, ile hali inaendelea kumsumbua. Akikaa haendelei. Anapokaa anakumbuka, inamletea ile picha kwamba ulifanya kitu fulani mwaka fulani. Kila akikaa ile picha inarudi. Kwa hiyo ile jambo linajeruhi moyo wake. Ni dhambi ambayo akiitubia kwa Mungu anaweza kumsamehe, lakini yeye mwenyewe hajajisamehe. Kwa hiyo ile dhambi inampa hatia. Kwa hiyo ndani mwake anakuwa na hatia kila itwapo leo. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo dhambi inaleta hatia. Dhambi inajeruhi moyo. Watu ambao wamefanya dhambi, wengine dhambi za mauaji, dhambi za nini, wengine inawasumbua sana. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Inawasumbua, inaleta uchungu ndani ya moyo wa mtu. Anakaa kila wakati akikumbuka, anahisi kama Mungu hawezi kumsamehe. Akikumbuka ile roho niliyoitoa, nimekaa labda amesikia mafundisho anazungumza jinsi ambavyo uuaji ni dhambi labda mbaya au iko hivi, umetoa damu ya mtu, umemwaga damu ya mtu. Unajua damu ya mtu ikitoka huwa inalia, eh? Kwa hiyo ile damu ile hali inamsumbua kwa sababu yeye hajajisamehe na kuongea na Mungu. Kwa hiyo unajikuta ana majeraha. Mungu atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sasa tufanye nini? Nini tufanye ili tuweze kupokea uponyaji, ambao ndio somo langu zaidi. Tufanye nini ili kupokea uponyaji wa moyo? Kama umeumizwa kwa sababu ya maneno, umeumizwa labda kuna kitu ambacho kinaleta hatia ndani ya moyo, kuna dhambi ambayo inakuletea hatia, leo tufanye kitu gani ili tuweze kupokea uponyaji wa moyo? Mchana wa leo, jambo la kwanza tunalizungumza ni kumuomba Mungu, kuingia kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie sana. Naomba wasomaji wa Biblia, mmoja afungue Zaburi 147 mstari wa 3, mwingine afungue Zaburi 34 mstari wa 18 mpaka wa 19, mwingine afungue kitabu cha Wafilipi 4 mstari wa 6. Aliyopata Zaburi 147 mstari wa 3 asome.
Zaburi 147 mstari wa 3 inasema, huwaponya waliopondeka moyo na kuziganga jeraha zao.
Amen. Zaburi 34 mstari wa 18 hadi wa 19.
38.
34 mstari wa 18 mpaka wa 19. Mwingine afungue Wafilipi 4:6.
Zaburi 34 mstari wa 18 inasema, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo na waliopondeka roho huwaokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Wafilipi 4:6. Hamna anaweza kufungua haraka haraka? Basi mimi nitasoma Wafilipi 4 mstari wa 6. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Bwana tusaidie sana. Tunaona hapa Mungu ya kwamba Mungu yupo kwa ajili ya kuganga jeraha. Kuganga ina maana ni kutibu majeraha. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mtu ambaye umejeruhika moyo, inawezekana chanzo kama nilivyofundisha kwamba chanzo inawezekana ni maneno, sisi tunajifahamu. Mungu atusaidie sana. Cha kwanza lazima kwanza utambue kwamba mimi kuna kitu ambacho kimenijeruhi. Inawezekana labda ni mazingira ambayo nimekulia. Kuna wengine leo hii wamejeruhika kwa sababu ya makuzi. Inawezekana labda baba alimuacha. Inawezekana umelelewa na mama, wale ambao tumelelewa na mzazi mmoja, labda ni mama amekulea. Lakini mama, unajua wanawake wengi tunakuwaga na shida hapa kwamba inawezekana yule baba alimtenda labda jambo baya, labda aliacha watoto au aliwakataa watoto. Kwa hiyo mama anamuelezea mtoto kwamba wewe babako alishakukataa, labda anamuelezea ubaya wa yule baba. Kwa hiyo huyu mtoto anakaa na majeraha, anapoenda shuleni Anaangalia wenzio wanapozungumzia baba na mama, anaposikia huyo anaona majirani wana baba wana mama, watoto wenzake, inamuumiza moyo wake kwamba kwa nini mimi sina baba. Na pia akifikiri zaidi kwamba mimi baba yangu labda alinikataa. Kuna wengine ambao walikataliwa, kuna wengine walikataliwa tangu tumboni mwa mama zao, baba yake alishamkataa. Ile kitendo cha kukataliwa na yule mtoto baada ya kupata ile taarifa kwamba wewe ulishakataliwa na baba yako, kwa hiyo inaenda kwenye moyo wake, inakuwa ni jeraha ambalo limejeruhi moyo wake. Kwa hiyo siku zote anakuwa hayana aendelei. Kila ukikaa unawaza unamkumbuka baba, kila ukifika unamkumbuka baba. Kwa nini baba alinikataa tangu tumboni mwa mama yangu? Kwa nini labda ingekuwa hivi? Kifika mahali labda umesoma, umetakiwa kwenda labda form 5, labda umemaliza darasa la 7 unataka kwenda form 1, unakosa ada ya shule, au labda ukufanya vizuri ukupata labda shule ukuchaguliwa, niseme kile kitendo cha kutokuchaguliwa, badala ya kuanza kufikiri labda kutafuta suluhu, labda mama hata akitafuta au mama saa nyingine asitafute, mtoto anaanza kuwaza baba, kama baba angekuwepo ningeenda shule, mbona fulani hajapata shule lakini baba yake amempeleka labda shule fulani, fulani hajapata shule lakini baba yake kampeleka mahali fulani, lakini mimi baba, huyu baba kama angekuwepo ningeenda shule. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo vitu vingi mtu anakaa anawaza baba, anawaza baba yangu angekuwepo, baba yangu angekuwepo. Kwa hiyo kile kitendo kinajeruhi moyo wake. Mungu atusaidie sana. Kile kitendo kinakaa kinaumiza moyo, kile kitendo kinakaa kinamsononesha mtu. Hata kikaa na wenzie mtu huyu anakuwa tofauti sana. Tukija kuona athari za moyo kuumia. Sasa tunapokuwa katika hali ile, lazima kwanza tutambue. Hapa ninapofundisha asubuhi ya leo, lazima kwanza nitambue mimi kwamba moyo wangu umejeruhika, labda kuna jambo fulani ambalo limejeruhi moyo wangu. Mungu atusaidie sana. Na ukishatambua sasa ndio kumwambia Mungu, kwa sababu neno la Mungu kwenye Zaburi tulivyosoma linasema kwamba Mungu yupo tayari kwa ajili ya kuganga mioyo yetu. Mungu yuko tayari kwa ajili ya kuganga jeraha zetu. Bwana atusaidie sana. Bwana yuko karibu na wao wote waliopondeka mioyo. Yule ambaye moyo wake umenyong'onyea kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu fulani moyo umenyong'onyea, Mungu yuko tayari kwa ajili ya kutuponya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kumweleza Mungu. Mueleze Mungu vile unavyosikia. Mimi naumia kwa sababu ya kitu fulani, mueleze Mungu. Mungu atusaidie sana. Leo hii labda nimetendwa vibaya, labda mwingine ni mchumba, ulishachumbiwa akawa na matarajio ya kuoana, wengine wameshafika mahali wameshaenda na kwa wazazi, labda na mahari imeshatolewa, alafu baada ya kukaa tu mtu akaamua tu akagairi. Mara nyingi mabinti namna ile huwa wanaumia sana moyo, hata vijana wa kiume wako watu wanaumia. Wengine leo hii mpaka tumesikia wamekunywa sumu, ambao hawajapata mahali pa kutibiwa yale majeraha, hawajajua ni jinsi gani ambavyo anaweza akatibiwa lile jeraha lake. Amekaa na uchungu kwamba ana uchungu kwamba yule mtu kwa nini aliniacha, uchungu kwamba kwa nini iwe hivi, labda anahisi fedheha kwamba mimi labda wenzangu walishajua hivi, labda wenzangu walishapanga, labda walishaanza kuandaa na harusi, labda kuandaa na sare, wazazi wangu wananionaje, majirani wananionaje, marafiki zangu wananionaje. Kwa hiyo hili jambo linaenda likiumiza moyo. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo unakuta moyo wa huyu mtu umejeruhika, moyo wa huyu mtu unaumia. Kwa hiyo jinsi gani tupokee uponyaji mtu ambaye ana moyo ulioumia kwa sababu yoyote? Inawezekana kile kilichoumiza moyo wako asubuhi ya leo, inawezekana sikijui wala sijakitaja mahali hapa, lakini unafahamu ni kitu gani ambacho kimeumiza moyo wako. Cha kwanza, mwambie Mungu. Bwana atusaidie sana. Mwambie Mungu, mueleze vile unavyojisikia. Mwambie Mungu, mimi nasikia kuugua moyo wangu labda kwa sababu hii na hii. Mungu, mimi naugua moyo wangu labda kwa sababu shangazi alinisingizia. Mimi moyo wangu unauma labda kwa sababu nilikuwa na fulani aliniacha. Moyo wangu unaumia kwa sababu labda mwingine hata yamkini leo hii anawaza maisha yake hayaendi kwa sababu ya mtu fulani. Labda alisingiziwa, labda amesingiziwa ameiba mtihani au amefanyaje au amefanya kitu fulani kibaya shule akafukuzwa shule. Basi maisha yake yakaishia pale. Kwa hiyo vile ambavyo tunajisikia, vile ambavyo unaumia moyo, mwambie Mungu. Bwana atusaidie sana. Mwambie Mungu kwenye kila jambo. Kwenye Wafilipi 4:6 anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba na haja zenu na zijulikane kwa Mungu. Bwana atusaidie sana. Haja zetu ni zipi? Ni yale ambayo tunajisikia. Mimi moyo wangu una uchungu, ndio kumwambia Mungu hiyo ndio haja yangu. Bwana atusaidie sana. Moyo wangu umeumia kwa sababu ya kitu fulani, kumwambia Mungu hiyo ndio haja. Labda moyo wangu umeumia kwa sababu ya manyanyaso ambayo labda nimeyapata kwa sababu fulani, au moyo wangu una uchungu kwa sababu ya mama mmoja jirani alinisingizia labda kwa watu, mpaka watu labda leo hiyo hawanioni, hawaniangalii vizuri. Watu wamenitenga labda kwenye mtaa, labda watu wamenitenga labda shuleni, watu wamenitenga mahali fulani, yamkini hata kazi.
Kuna watu leo hii wanafukuzwa kazi kwa sababu tu ya mtu fulani, labda mtu kamsingizia. Kwa hiyo yule mtu anamjeruhi. Mtu anakaa nyumbani anafikiria, sasa hivi ningekuwa kazini, lakini fulani alinisingizia, au fulani alifanya hivi, au bosi alinitoa kwa sababu zake. Kwa hiyo moyo umejeruhika. Kwa hiyo yale yote tunapaswa tumwambie Mungu. Bwana atusaidie sana. Mwambie Mungu vile unavyojisikia. Muelezee Mungu. Mungu unajua kuomba ni kumweleza Mungu haja zetu. Mungu atusaidie sana. Unajua mtu akishajeruhika mara nyingi, badala ya kumwambia Mungu tunafika mahali tunalia. Ni sawa na leo hii labda samani mzee wa kanisa niko na kuomba. Alafu aje na binti njoo. Tuseme hapa ndio baba, alafu ndio mtoto. Ana hebu njoo, alafu labda una jambo unahitaji kwa baba, fika kwake alafu lia. Na anyway, tuseme hivi, mtoto huyu anahitaji kwa babake, labda anahitaji ada ya shule, alafu anakuja kwa baba, anafika mahali analia, anaondoka. Aya, kesho tena anakuja analia, alafu anaondoka. Kila siku analia. Baba, utakuwa umeelewa anahitaji nini? Hajaelewa. Bwana tusaidie sana. Basi hivi hivi, asante. Hivi hivi ilivyo kibinadamu.
Unamchapa.
Unamchapa eh? Basi hivi hivi jinsi ilivyo kibinadamu. Unajua hivi Mungu anafahamu kila kitu. Bwana tusaidie sana. Yaani Mungu anafahamu kila kitu. Anafahamu hata utakachokiwaza masaa mawili yajayo. Lakini Mungu anahitaji tumueleze. Kama vile ambavyo baba mtoto huyu anapoenda kwake analia, hasemi kwamba anahitaji ada ya shule. Lakini anaenda tu anaumia, anarudi tena analia, hasemi kwamba anahitaji ada ya shule. Mwisho wa siku baba anajiuliza kwani vipi? Lakini kinachotakiwa hivi tumueleze Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye amejeruhika moyo anapoenda mbele za Mungu, maombi yake huwa ni ya kilio. Nishai kusikia mtu analia, alikuwa sijui kwenye mkesha, analia mama yani analia anakazana, mama yangu nisaidie, analia. Sasa nyinyi mnaweza kuona mtu analia, msema anabubujika, yuko rohoni, tunamwacha msimguse, mwacheni aendelee. Kumbe mtu anatoa uchungu, analia wala haombi. Kwa hiyo sasa unapokuwa umejeruhika moyo wako, usiende mbele za Mungu na kuanza kulia tu. Mungu atusaidie sana. Sio kuanza kulia na kutoa machozi mengi kwamba Mungu anatuonea huruma. Mueleze Mungu. Bwana atusaidie sana. Mueleze Mungu vile unavyojisikia. Mueleze Mungu ni baba yetu. Yaani Mungu ni kama ambavyo rafiki alivyo. Mungu Bwana, mwenzio mimi hapa saizi nimekwama, nahitaji ada, nisaidie ndugu yangu 300,000. Bwana tusaidie sana. Si amesikia unahitaji 300,000. Kwa hiyo kama hana au vipi, ni rafiki wa karibu anaweza akatafuta, akakopa, akafanya nini, akakufanya nini, akakupatia. Bwana, mimi nimekwama leo, sina chakula cha watoto, nisaidie chochote. Chukua unga anakupa. Lakini yule ambaye anafika tu, unafika tu kwa mama fulani, unalia, unaondoka, hamna chochote ambacho kinafanyika. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kama tumejeruhika mioyo yetu, cha kwanza mwambie Mungu. Mueleze Mungu ile haja ya moyo wako. Mwambie Mungu mimi nimeumia. Mwambie Mungu nimeumia kwa sababu ya fulani alivyonitenda. Huyu kanifanyia hiki. Mwambie Mungu mimi nimeumia. Muelezee Mungu, alafu ndiye Mungu yeye anayeganga mioyo. Yeye Mungu atakuganga, Mungu ataponya ule moyo wako, ataondoa ule uchungu, ataondoa yale majeraha ambayo yameumiza moyo hata huwezi kuendelea mbele. Bwana tusaidie sana. Unajua ukishaumizwa kuna athari nyingi. Mtu aliyeumizwa hata kumwabudu Mungu hawezi. Mungu atusaidie sana. Wakati wa kumwabudu Mungu sio kila anayenyoosha mikono analia ni kwamba ni roho kamshukia. Mwingine analia anakumbuka. Ukisema nyoosha mikono funga macho, ndo anaanza kukumbuka jinsi ambavyo yule mtu jinsi alivyonifanyia vibaya, jinsi labda alivyotelekeza, labda ametelekeza labda ni familia au amefanya hiki, jinsi ambavyo yule mwanamke ameacha watoto, ameniachia labda mimi ni baba nashindwa kwenda kazini na watoto wadogo. Na ishu moja kuna baba mmoja juzi juzi hapa alikuwa ananielezea. Haya, mke wake kaamua kuondoka. Kaondoka, kaacha familia, hatujui alienda kwa nani, kaacha watoto wadogo. Kwa yule mwanamume asubuhi anaamka, inabidi apikie wale watoto. Mdogo ana miaka nafikiri 3. Inabidi aamke apikie watoto, afanye nini, waende shule ndio waende kazini. Sasa ya kutoka anatafuta hata mtu anampigia kwenda kusaidia. Sasa mtu kama yule anaumia kwamba sasa anajiuliza sasa watoto, ukimhudumia mtoto unakumbuka tu mama yao, uchungu. Bwana tusaidie sana. Unakumbuka mama yao kwa nini amefanya hivi. Kifanya hiki watoto wanauliza, mama, kumbuka tu kwamba huyu amenifanyia hivi. Kwa hiyo yale majeraha yanakuwa kwenye moyo. Vile vitu vinakumbusha, tumwambie Mungu. Bwana asifiwe sana. Mueleze Mungu. Haitasaidia kulia.
Haitasaidia kuendelea kumuona yule mtu ni mbaya au kuendelea kumlaumu. Mueleze Mungu. Bwana atusaidie sana. Mungu atuponye kwa sababu yetu sisi wenyewe. Yaani Mungu sio akuponya kwa sababu yote, kwa sababu yako wewe mwenyewe, ili tuweze kusonga mbele. Mungu atusaidie. Unajua kuumizwa moyo, niseme hivi, kuna vitu vya ndani ya moyo vinavyotokea vinapelekea madhara hata nje. Bwana atusaidie sana. Leo kuna magonjwa ambayo tunasema magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Mengi yanatokana, vyanzo vyake vinatoka hapa ndani ya moyo. Bwana atusaidie sana. Ambao hata daktari akikuuliza, nakumbuka juzi nilikuwa na mtu kazini ananielezea, amekuja ananiambia jinsi ya vidonda vinamsumbua, vidonda vya tumbo. Nikaongea naye kumuuliza anakula, ana shida, nikamwambia hivi mawazo. Akaniambia ni kweli, yani nina mambo yananitesa moyo wangu ambayo yani sina namna ya kufanya, ndio inapelekea vile vidonda vinainuka. Unajua unapokuwa na mawazo, una uchungu kwenye moyo, unajua nini kinatokea ndani ya moyo, ya mwili? Kama vidonda vya tumbo, kuna kemikali ambazo zinamwagwa ndani ya utumbo ambazo litakuwa zimwagwe wakati wa chakula kwa ajili ya kumeng'enya kile chakula, yaani kufanya digestion. Sasa mtu mwenye uchungu, zile kemikali huwa zinamwagwa. Zinapomwagwa zinaenda zinasababisha utumbo kulika, kwa sababu sasa hiyo tumboni hakuna chakula. Kwa hiyo utumbo unapolika ndio pale tunasema mtu ana vidonda vya tumbo. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo mara nyingi kuna magonjwa kama pressure. Mtu anapokuwa labda na uchungu au na hasira, kuna kemikali ambazo zinatolewa ndani ya mfumo wa damu. Zinapotolewa zinasababisha damu inaenda kwa pressure, kwa spidi ambayo sio ya kawaida. Ndio pale mtu anapopata pressure ya kupanda. Bwana tusaidie sana. Magonjwa mengine ya moyo yanatokea kwa sababu ya moyo ule wa ndani. Mungu atusaidie sana. Ndio maana ukienda kwa daktari watakupeleka labda kwa mshauri ufanyiwe counseling, lakini counseling haiwezi kusaidia wewe uliojeruhika moyo. Bwana atusaidie sana. Kuna majeraha ambayo hayawezi kutoka kwa sababu tu ya counseling. Yanahitaji Mungu aingilie kati aponye. Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Unafikiri tukio la ile alilolisema mchungaji yule baba, hata ukimcancel ukifanya nini, unafikiri ni rahisi kuondoa ule moyo uliojeruhika kama sio tu Mungu amsaidie? Vitu vingine ni vigumu. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo vinahitaji kwamba Mungu ashughulike. Kwa hiyo Mungu ashughulike kwa sababu yako wewe mwenyewe. Mungu ashughulike kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Kwa sababu nitakapoendelea kuwa na majeraha yataendelea kuniharibu, nitapata na vidonda vya tumbo, nitapata mara na pressure, wengine wanapata na magonjwa mengine, masukari na vitu vingine kama hivyo. Hayo ni magonjwa ambayo mara nyingi vyanzo vinaanzia ndani ya moyo. Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo kitu cha kwanza unatakiwa kumwambia Mungu, mweleze Mungu haja ya moyo wako. Mwambie Mungu, mimi nimeumizwa, nahitaji ukaniponye. Na wewe umesema unaganga majeraha. Bwana atusaidie. Jambo la pili linaloweza kusaidia kupokea uponyaji wa moyo ni kufanyiwa ushauri na maombezi. Kufanyiwa ushauri, kupitia ushauri tunaweza kufunguliwa dhidi ya roho za uchungu. Wakati mwingine unapokuwa na jambo umelishindwa kulibeba wewe peke yako, hebu waone watumishi wa Mungu. Mungu atusaidie sana. Sio eti kwamba yani mimi ndio ngangari, kwamba yani sasa mimi ndio yani mwenyewe si na nani mwenyewe, kuna mengine hatuwezi. Mungu atusaidie sana. Ndio maana wameweka watu waliotutangulia, wameweka watumishi wa Mungu. Mwambie mtumishi wa Mungu. Bwana atusaidie sana. Mueleze akupe ushauri na pia akufanyie maombezi. Tunapopata ushauri na maombezi pia inasaidia kufunguliwa. Bwana atusaidie. Andika Mithali 28 mstari wa 13. Mithali 28 mstari wa 13. Jambo la tatu ambalo litatufanya tupokee uponyaji wa moyo ni kunena kwa lugha. Andika Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 4. Tunaponena kwa lugha tunamwachia Roho Mtakatifu. Bwana atusaidie sana. Wale tunaoandika tumalize. Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 4, pale inazungumzia kwamba mtu anayenena kwa lugha huijenga nafsi yake. Unaponena kwa lugha, unapomwachia wakati wa maombi, unapomwachia Roho Mtakatifu, unaponena kwa lugha unamwachia Roho Mtakatifu aombe, yeye anaponya hata vile vya ndani. Anaomba hata kwa vile vya ndani tusivyovijua. Kwa hiyo unaponena kwa lugha ni uponyaji, unaijenga nafsi yako. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni uponyaji. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo mara kwa mara jizoeze kunena kwa lugha. Bwana atusaidie. Sio ile ya kuigiza. Kuna kunena kwa lugha kwa kuigiza, lakini kuna ile ya Roho Mtakatifu. Kama umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu, unaponena kwa lugha ndio mahali ambako Roho Mtakatifu anakushughulikia. Unaponena wewe unaijenga nafsi yako. Kwa hiyo kama kuna uchungu unaondolewa. Kuna majeraha ambayo yako ya muda mrefu, tunaponena kwa lugha Roho Mtakatifu anajenga mioyo yetu.
Anatoa uchungu na kila kilichoko ndani ambacho hakifai kuwepo. Mungu atusaidie sana. Jambo lingine ni kusamehe. Hapa ndiko pagumu. Ili tuweze kupokea uponyaji wa moyo yatupasa kusamehe. Kwenye ile Mathayo 6 mstari wa 14 na 15, pale kwenye ile sala ambayo Yesu alifundisha kwamba utusamehe makosa yetu kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Unajua hivi leo hata ukienda mbele za Mungu unaomba. Cha kwanza Mungu, Biblia inasema Mungu hasikii maombi ya mtu mwenye dhambi. Kwa hiyo kama tuna dhambi yoyote, Mungu hawezi kusikia. Na pia Mungu hawezi kusikia maombi ya mtu ambaye hajasamehe. Ndio maana hapa Yesu tunapomwambia Mungu tusamehe, akusamehe vipi kama wewe unavyowasamehe wenzio waliokukosea? Mimi na mtu ambaye amenikosea sijamsamehe, ina maana na Mungu na mimi hawezi kunisamehe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ili tuweze kupokea uponyaji wa moyo lazima tusamehe. Leo hii kuna watu wamewabeba watu katika mioyo yao. Hauwezi kupokea uponyaji kama hujasamehe. Huwezi kupona wala huwezi kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu nisaidie kama wewe mwenyewe hujaamua kusamehe. Lazima kwanza tujisamehe sisi wenyewe, alafu na pia tusamehe wale ambao wametukosea. Mungu atusaidie sana. Najua ni ngumu, sio rahisi. Bwana Yesu tusaidie. Kama hata wakati mwingine kusamehe inabidi umwambie Mungu niwezeshe niweze kusamehe. Yaani Mungu akuwezeshe uweze kusamehe. Kwa sababu kusamehe wakati mwingine mtu anaanza kutafakari. Hivi kama Yusufu alivyofanyiwa na mke wa Potifa, wakati mwingine ilikuwa ngumu kusamehe. Unajiuliza hata kusema namsamehe lakini niko jela bado. Labda natumikia kifungo ambacho sikustahili. Ningetamani niwe huru. Mtu mwingine anajiuliza labda anawaza kusamehe. Mimi huyu siwezi kumsamehe. Juzi juzi mtu mmoja alikuwa anatusimulia jinsi ambavyo nafikiri ndugu yake ambaye anakaa na mtoto wake, ni baba ambaye anakaa na mtoto ndani, alimkosea, alimfanya kitu ambacho kilimuumiza yule mtoto moyo wake. Wamekaa ndani ya miaka 2 hawasalimiani. Mtoto akimsikia baba ameingia, amefungua tu geti, anaingia chumbani. Akitaka kutoka sebuleni akimkuta baba anabaki huko huko. Baba akitoka na yeye anatoka. Kwa hiyo amekaa miaka 2 bila mtoto kumsalimia baba yake, akimuona anamuona tu kwa mbali, hawasalimiani wala baba hamsalimii mtoto. Kwa hiyo ni kwa sababu ya uchungu, ina maana hajasamehe. Kwa hiyo cha kwanza ili Mungu aweze kuponya mioyo yetu ni lazima tusamehe. Unaweza kwenda kwa Mungu ukamwambia Mungu nisaidie kwenye hili, wakati una uchungu umewabeba watu moyoni. Unajua kusamehe, niseme hakuna udhuru kwamba labda akikufanyia hivi na hivi, hii unasamehe, lakini hii usamehe. Jamani, kusamehe wapendwa, kwenye kitu chochote kiwe na ukubwa kiasi gani, hata kiwe na ukubwa kama wa hili jengo, hata kiwe kidogo kama sisimizi. Yaani hakuna sehemu yoyote tunatakiwa labda kubeba mtu kwa sababu ya tukio alilonifanyia. Hili alilofanya ni kubwa sana, kwa hiyo ili siwezi kumsamehe. Ili hapa ni dogo ndio na uwezo wa kusamehe. Jamani, tukio hata likiwa kubwa namna gani. Wengine wanasema mchungaji wewe hujui. Hivi hicho alichonifanyia unakijua kweli? Bwana tusaidie sana. Hakuna udhuru wowote, hata kama ni jambo ni kubwa kiasi gani, tunahitaji kusamehe. Mungu atusaidie sana. Tunahitaji kusamehe. Leo magonjwa unayoyaona, sijui vidonda vya tumbo, sijui pressure, mengine ni kwa sababu tu ya uchungu kutokusamehe. Mtu alitendwa vibaya hajasamehe mpaka leo. Mtu anamwangalia yule jinsi ambavyo alipotezea labda muda. Nimekaa naye labda kwenye mahusiano miaka 5, nilitegemea labda atanioa, lakini kaenda kaoa mtu mwingine. Kwa kila akimfikiria au akimkumbuka au akimuona, anakumbuka jinsi ambavyo amemuumiza. Labda yamkini leo hii kuna kaka fulani naye alinipenda, lakini sikumtaka kwa sababu nilikuwa niko na huyu, afu leo hii kanifanya hivi. Anawaza siwezi kumsamehe. Ukimfikiria anakumbuka jinsi ambavyo angalia sasa hivi hivi nilivyo, sasa hivi nimefikisha miaka 35 sijaolewa kwa sababu ya huyu, siwezi kumsamehe. Jamani, kwenye kusamehe hakuna udhuru. Bwana atusaidie sana. Hakuna kitu ambacho labda ni kikubwa sana ambacho hutakiwi kusamehe. Tunasamehe kwa ajili yetu sisi wenyewe. Tunasamehe kwa ajili ya roho zetu. Mungu atusaidie sana. Samehe kwa ajili yako wewe mwenyewe ili uweze kwenda mbele, ili uweze kwenda mbinguni, ni lazima tusamehe. Bwana asifiwe sana. Kwamba Mungu asikii. Na ndio maana hata Yesu akasema kwamba hivi kama unakwenda kutoa sadaka yako, kabla ya kutoa sadaka yako kwanza patana na ndugu yako. Kwamba hivi hata sadaka unayoitoa ni bure mbele za Mungu kama hatujasamehe. Mungu atusaidie sana. Hata ibada yoyote unaweza kuifanya mbele za Mungu, kama una mtu umemshikilia ndani ya moyo wako, inawezekana labda ni baba, inawezekana ni mama, inawezekana ni jirani, inawezekana ni mume, inawezekana sijui ni nani yoyote yule ambaye amekufanyia kitu kibaya. Kama hujamsamehe, hata mbele za Mungu unapoenda ni bure. Mungu atusaidie sana. Ni lazima tusamehe. Hatuwezi kumuona Mungu bila kusamehe. Mungu atusaidie sana.
Hata Yesu akasema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kafika mahali akasema kwamba hivi utusamee sisi kama tunavyowasamee nani waliotukosea. Kwamba kama hujamsamehe aliyotukosea ndio kinyume chake, kwamba hivi usinisamehe kwa sababu fulani sijamsamehe, mimi usifanye nini? Usinisamehe. Ndio maana nasema tusamehe kama na sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Kwa hiyo kama kuna ambaye ametukosea kwenye jambo lolote lile, kama hatujamsamehe, ina maana hata Mungu wa mbingu na nchi hatusamehe. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kusamehe ni uponyaji wa moyo. Kwa hiyo tunaposamehe, tunapoachilia wale ambao wametukosea, tunapoachilia yale mambo makubwa ambayo tunayafikiri ni makubwa sana kwenye maisha yetu, itatupa kupokea uponyaji. Mungu atusaidie sana. Majeraha mengine, uchungu mwingine ni kwa sababu tu ya kutokusamehe. Tunapaswa tusamehe, tunapaswa kuwa na roho ya msamaha. Bwana asifiwe sana. Leo hii kama kuna mtu hujamsamehe, hebu unapotoka mahali hapo ukamsamehe. Mungu atusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Na kujua kwamba umesamehe, kama kuna jambo lilitokea na ili ujue, mwingine hajui kama labda anasema nimemsamehe, lakini hajui, anahisi yeye amemsamehe, lakini kumbe hajamsamehe. Unajua hivi, niseme hivi, ubongo umeumbwa na kumbukumbu. Ile ya kusema kwamba eti nikikusamehe ndo nasahau kabisa, sio kweli. Ni kwamba hivi hata kama mtu alinifanyia kitu kibaya, lakini ninapokikumbuka hakiniumizi. Bwana atusaidie sana. Yaani lile jambo hata ukilikumbuka, nakumbuka nilitendwa vibaya, lakini lile jambo halifanyi nini? Haliniletei maumivu. Ninapomuona labda mpendwa mwenzangu hapa amenikosea, labda alinisema vibaya, maana tulisema vyanzo vinaweza vikawa maneno, Maneno yanavyoumiza. Labda alinisema kwa watu hao, wamenisema kanisani vibaya, amefanya hivi vibaya. Nikamwambia ndugu yangu, samahani, Manema, unajua lile jambo ulifanya nimekusamehe, inaisha. Sasa nikimuona Mama Neema nakumbuka, yani nakumbuka, yani unapokumbuka, unapomuona yule mtu, unapopata uchungu moyoni ujue hujasamehe. Mungu asifiwe sana. Unaweza ukawa unamwambia nimekusamehe mpendwa, lakini nikiwa nakumbuka lile jambo napata uchungu, basi sijasamehe. Mungu atusaidie sana. Kusamehe ni kuachilia. Kusamehe ni kutokusikia uchungu pindi lile jambo unavyoliona. Bwana Yesu atusaidie sana. Kusamehe ni kwamba hata kama kuna matukio ya lile jambo ambalo ulifanyiwa, lakini haupati uchungu na yule mtu. Mfano nakumbuka kuna kaka mmoja ambaye tunafanya wote kazi. Siku moja tulikuwa mahali, tulikuwa wafanyakazi wengi tu mahali fulani. Akaanza kutuelezea historia ya maisha yake. Akaeleza jinsi ambavyo baba yao aliwaacha. Kwa wamezaliwa alisema ni nafikiri watano. Akasema baba yao kuna kipindi aliwaacha akaenda kuoa mwanamke mwingine, akaacha familia. Kwa hiyo ikafika mahali mama yao akajitahidi akawasomesha sekondari, wakaenda. Ilipofika swala la kwenda chuo, kama yeye anasema aliapply vyuo vya nje akawa amepata, lakini ikafika mahali hana uwezo wa kulipia. Babake ni daktari mkubwa tu, yuko Muhimbili, ni specialist. Anaenda nje kama sijui anapoenda wapi. Kwa hiyo alikuwa na uwezo hata wa kumshughulikia yeye akasoma, lakini alishaachana na familia yao, kwa hiyo akawa hawajali. Kwa hiyo anasema ameapply chuo akakosa. Akakosa kabisa, ameenda kwa baba yake, babake ana time na yeye. Lakini wale watoto ambaye amezaa kule kwenye alikoenda kwa yule mwanamke mwingine anawasomesha, amewapeleka mpaka na nje ya nchi, lakini yeye hakumshughulika naye. Kwa hiyo kuna watoto ambao hawakusoma. Kwa hiyo yeye akabidi atafute tu jinsi, akaenda akahangaika na nini, lakini at the end of the day alisoma, lakini sio katika kile kiwango ambacho alikuwa angefika. Mungu atusaidie sana. Sasa tukawa tunamuuliza sasa, kwa hiyo baba yenu mnamuonaje? Yaani sasa hivi unamuonaje? Anakaa yuko hapa Dar es Salaam. Wao wanakaa Kinondoni, baba yao anakaa ni Masaki. Anasema mpaka leo baba yao hajarudi, wameshakuwa watu wazima, watu wa miaka 40 na baba yao hajarudi mpaka leo hii. Anasema lakini sasa hivi akiugua anakuja kwetu, akifanya hivi anakuja. Anasema sasa unamchukuliaje? Anasema nimeamua tu sasa hivi, sasa unafanyaje? Nimeamua tu, lakini niliumia kwa miaka mingi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema leo hii hata nikikaa nikijiona nilipo, nasema tu ni kwa sababu ya baba. Ningekuwa nimeenda labda Urusi kusoma, ningekuwa katika maisha ya juu sana, sio kama maisha ambayo niko nayo sasa hivi. Sababu akiangalia ndugu zake wale ambao walizaliwa kule, ambao baba yao yupo kule, wako katika maisha ya juu sana. Kwa hiyo amebeba, akasema ilituchukua muda mrefu, tulikuwa na uchungu. Kila mtu akimfikiria baba tunatamani akipita hata barabarani agongwe na gari. Bwana tusaidie sana. Unatamani usikie, ukisikia ajali awepo na yeye, na yeye amepata ajali huko. Kwa sababu katuacha kama familia. Mama yetu amehangaika, amepambana, amefika alipofika, ametuwezesha tumefika mpaka form 6. Kuendelea tu chuo ndo ameshindwa kutulipia. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo unajua wakati mwingine inawezekana huyu mtu kasema nimemsamehe, lakini ukifika kwenye kile kitu, yani Madhara ya kile kitu ambacho kilitokea, unaanza kukumbuka tena uchungu, unaanza kupata uchungu. Mfano kama yeye labda angepita kwenye kipindi kigumu, anaanza kukumbuka hapa ni baba hapa. Ukikumbuka na ukaumia, ina maana hujasamehe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hata madhara au matokeo ya kile kitu ambacho kimetokea, unapokikumbuka na ukaumia, ujue hujasamehe. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kusamehe. Mungu atusaidie sana. Tusiposamehe ina maana uchungu wetu unakuwa bado uko ndani ya moyo, kwa hiyo hatupokei uponyaji. Jambo la tano, badilisha ukiri wako. Maneno yanaumba na maneno yana nguvu. Ipo nguvu sana katika maneno, na uponyaji wa moyo ulioumia upo katika kubadilisha ukiri. Mungu atusaidie. Tunaposema ukiri, ukiri ni kusema kile kitu ambacho Mungu anapanga kwa ajili yetu au kile kitu ambacho Mungu anakisema. Wakati mwingine tubadilishe na ukiri wetu, kile ambacho tunakiri. Hebu angalia Warumi 8:37. Andika Warumi 8:37. Kwa hiyo ili tuweze kupokea uponyaji wa moyo, mioyo yetu tubadilishe kukiri kwetu. Hebu kiri kama vile ambavyo Mungu anatuwazia kwamba Mungu amesema sitakufa bali nitaishi, kwamba Mungu amesema kile ambacho Mungu amekisema, hebu kikiri. Mungu atusaidie sana. Andika kwenye Isaya 53 mstari wa 5, hapo ni kukiri maneno ya uponyaji. Andika Kutoka 23 mstari wa 25 na Kutoka 23:26. Basi andika hiyo alafu tuwe tunamalizia. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tukiyafanya tunapokea uponyaji wa moyo. Yako mengi, lakini asubuhi ya leo naona na muda wetu unaenda, ni mambo makubwa ambayo nimeyazungumzia matano. Katika haya matano ukiyafanya tutapokea uponyaji. Mioyo yetu itapokea kupona. Mungu atusaidie sana. Tukimuomba Mungu, mioyo yetu itapokea uponyaji. Tukifanyiwa ushauri na maombezi yale ambayo umeona umeshindwa wewe kama wewe kwa akili zako, umeshindwa kwa nguvu zako, hebu nenda kwa watumishi wa Mungu ufanyiwe maombi. Mungu atusaidie. Tusikae na mambo au tukafikiri tunaweza tukayabeba. Kuna mengine yanakuwa ni nje ya uwezo wetu. Ombea watumishi wa Mungu, utaombewa na kupewa ushauri. Na pia ukibadilisha ukiri wako na pia kusamehe, inaleta uponyaji katika mioyo yetu. Mungu atusaidie sana. Yapo madhara ya kuumizwa. Mtu ambaye ameumizwa mara nyingi naye anaumiza wengine. Bwana atusaidie sana. Ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi ni 109 mstari wa kwanza, kuanzia wa kwanza mpaka wa 6, utamwona jinsi Daudi anavyoelezea alivyoumizwa na maneno, jinsi ambavyo anasema kwamba walinisemea hivi, jinsi ambavyo marafiki zake walimsemea vibaya, japokuwa yeye aliwatenda vizuri, lakini walimsemea vibaya. Ukisoma ile Zaburi yote 109 utaona sasa huku mbele madhara ya kuumizwa moyo. Daudi alijeruhika moyo wake. Daudi aliumia kwenye ile Zaburi ya 109. Utaona jinsi ambavyo anamlaani yule mtu. Mungu atusaidie sana. Anamlaani, anasemaje? Anasema kwamba watoto wake na wawe yatima, mke wake na awe mjane. Na hajaishia tu pale kwamba akisema watoto wake wawe yatima ina maana kwamba yule mtu afe, si ndio eh? Hayo ni madhara ya mtu ambaye ameumizwa, kwamba na yeye anawatakia watu wengine mabaya, kwamba anamtakia huyu mtu mabaya, sio kwamba tu na kuishia huyu mtu kwanza afe. Bwana asifiwe sana. Akishakufa ndio anaposema watoto wake wawe yatima na mke wake awe mjane, na maana huyu aondoke, si ndio eh? Na hajaishia pale. Ukiendelea kusoma kuanzia mstari wa 7 kwenda mbele, utaona jinsi ambavyo anawatakia mabaya hata na watoto wake na yule ambaye ni mtesi wake, yule ambaye ni adui yake. Anaelezea jinsi ambavyo akahangaika kupata chakula, jinsi ambavyo akateseke. Anaelezea maisha yao, kila kitu chao anakilaani. Amelaani kila kitu cha huyu mtu ambaye kwake ni adui. Mungu atusaidie sana, ambaye amejeruhi moyo wake. Kwa mtu anapojeruhiwa moyo, na yeye angetamani, anawatakia watu wengine mabaya, anawatakia watu wengine wasifanikiwe. Ni kama nilivyosema, kama huyu daktari ambaye jinsi ambavyo alivyoumia kwa sababu ya waliumia kwa sababu ya baba yao, wanatamani agongwe, wanatamani afanyike hiki, wanatamani kila kibaya kinapotokea yeye awepo kwenye ule ubaya naye apatwe na mabaya. Kwa hiyo mtu ambaye ameumizwa, madhara yake anataka na watu wengine waumie kama na yeye alivyoumia. Mungu atusaidie sana. Lakini sisi kama watu wa Mungu hatutakiwi kuwa hivyo. Ndio maana tumejifunza kwa habari ya kusamehe. Ni lazima tuweze kusamehe na kuachilia. Mungu atusaidie sana. Unapomsamehe mtu hautamwazia mabaya, hautamtaka apate labda apate ajali anapotembea, hautamtaka labda afiwe na yeye labda na watoto wake. Mungu atusaidie sana. Utamtakia mafanikio. Ndio maana tunatakiwa tusamehe. Kwa hiyo madhara ya kuumizwa moyo ni kwamba mtu aliyeumizwa moyo na yeye anataka na wengine waumie, anaumiza na watu wengine, wengine wanakuwa na visasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanakuwa na visasi katika mioyo yao.
Kwa hiyo vile visasi unaweza kufanya mambo mabaya. Mfano ukisoma kwenye kitabu cha Samueli wa pili ile sura ya 13 pale inaelezea habari ya Amnoni, watoto wa mfalme Daudi. Amnoni inamuelezea Tamari na Absalom. Tunaona pale ukisoma ile sura ya 13 utaona jinsi ambavyo Amnoni alifanya kitendo kibaya kwa ndugu yake Tamari. Wale walikuwa ni Tamari na Absalom walikuwa ni wa mama mmoja, lakini Amnoni naye alikuwa wote ni wa mfalme Daudi, lakini walikuwa mama tofauti. Kwa hiyo yule Amnoni alifanya uovu kwa dada yake. Sasa kaka yake na Tamari alikaa na uchungu. Mungu atusaidie sana. Ametendwa dada yake, kwa hiyo alibaki na uchungu kwenye moyo wake. Biblia inasema hakumsemesha ndugu yake Amnoni kwa heri wala kwa shari. Kwa hiyo ni pale unatembea na mtu mnaongea tu, lakini kumbe hujui kitu gani anakiwaza juu yako. Mnatembea, mnaongea, mnafanya hivi, mnafanya hivi, kumbe mwenzio ana mambo mabaya ambayo anayawaza. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kilichotokea pale ni kwamba yule ndugu yake na Tamari alikuja akamuua Amnoni. Kwa nini alimuua? Japokuwa ni zimepita siku kadhaa baada ya ile tukio kutokea, alikuwa anaongea vizuri, alikuwa anaongea na ndugu yake, wala hasemi chochote wala haonyeshi ubaya, lakini moyo wake umejeruhika. Kupitia kujeruhika kwa moyo, alihakikisha amemuumiza na ndugu yake, na yeye sasa kumuumiza zaidi alimuua. Bwana atusaidie sana. Kwa hiyo uchungu, mtu mwenye uchungu anataka na wengine waumie. Mtu akishajeruhika moyo wake, naye anajeruhi watu wengine, anahakikisha na watu wengine wanaumia, anahakikisha kwamba kama vile nilivyoumia mimi ni lazima na yeye aumie, kwamba kama mimi alivyonitendea hivi ni lazima na yeye apate. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Mungu atusaidie asubuhi ya leo, tusibebe uchungu wala majeraha kwenye mioyo yetu. Asubuhi ya leo kama una uchungu ndani ya moyo wako, hebu Mungu akuponye. Mungu atusaidie sana. Mungu aponye mioyo yetu ili tuweze kwenda mbinguni. Bwana atusaidie sana. Hatuwezi kwenda mbinguni kama tumejeruhika, kwa sababu ukishajeruhika utatamani kwanza kuumiza wenzio, utawaombea watu mabaya, hautatamani mafanikio, hautatamani hauwapendi watu, ile upendo unakosekana. Na pia kutamani kuumiza wengine kama jinsi alivyofanya Absalom, kwamba alihakikisha kwamba huyu ndugu yake lazima naye amtendee ubaya kama jinsi alivyomtendea dadake, kwamba akahakikisha, akatafuta mazingira, akahakikisha anamuua ndugu yake. Mungu atusaidie sana. Uchungu ulikuwa ndani ya moyo wake. Kwa hiyo mtu anapojeruhika anakuwa na uchungu, kwa hiyo naye anajeruhi wenzio. Hizo ni athari za kujeruhika moyo. Na pia athari ya kujeruhika moyo kwa mtu ambaye ameumizwa labda na uchungu wa muda mrefu ni kushindwa kumwabudu Mungu. Bwana atusaidie sana. Hatuwezi kumwabudu Mungu tukiwa na uchungu ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi kumwabudu Mungu tukiwa tumejeruhika ndani ya mioyo yetu. Ile ibada yetu mbele za Mungu inakuwa ni uchungu. Ndio pale nikasema mtu saa ya maombi badala ya kuomba analia, anaelezea, yaani anakumbuka. Ndio pale mtu anashangaa badala ya maombi mtu analia, mama yeye, unajua anakumbuka kuna mambo ambayo anayakumbuka. Kwa badala ya kumwambia Mungu, wewe unakumbuka yale machungu. Kwa hiyo huwezi kumwabudu Mungu. Wakati wa kumwabudu Mungu hauwezi kumwabudu Mungu. Ukishika Biblia unataka kusoma neno, unakumbuka jinsi ambavyo umefanyiwa vibaya. Mungu atusaidie sana. Ukifikiri labda kusifu huko kanisani, mhubiri anahubiri au anafundisha kama hivi, wewe unakumbuka tu jinsi ambavyo umefanyiwa vibaya. Unamkumbuka yule mtu. Unakumbuka ukipitia katika hali fulani, una kumbukumbu tu ya, kwa hiyo hauendelei mbele. Kwa hiyo huwezi kumwabudu Mungu, hauwezi kuendelea mbele. Na pia inamfanya mtu hawe hatua katika maisha ya mtu hana muendeleo, haendelei vizuri. Mungu atusaidie sana. Kuna watu leo hii hawafanyi vitu, kila kitu, yaani yupo anakuambia mimi baba yangu bwana. Mtu anafika mahali anavuta na bangi sijui na madawa na vitu gani, anakuwa chokoraa kabisa. Anakuambia mimi baba yangu bwana, haya yote ni baba haya. Yaani mzee yule alimwacha mama, aliondoka zake, ametuacha, ona sasa. Kwa hiyo amefikia tu anaona labda suluhu avute bangi au afanye nini. Amejeruhika moyo. Mungu atusaidie sana. Amejeruhika moyo. Kwa hiyo kule kujeruhika moyo kunamfanya hata kwenye maisha haendelei. Kuna watu leo hii hawaendelei. Akifanya tu kitu, unajua unaweza kufanya labda niseme ni hata biashara. Unaweza kufanya biashara ukashindwa, ukajaribu hiki, lakini ni kawaida kwamba unaweza ukafanya usifanikiwe kwa mwanzo, labda baadaye ukaja kufanikiwa. Lakini mtu ambaye amejeruhika moyo wake, akifanya kitu kisipoenda, anasema unaona, yaani mimi baba angekuwa amenisomesha. Mungu atusaidie sana. Mwingine amejeruhika tu kwamba baba mimi angekuwa labda amenisomesha, labda leo ningekuwa msomi, labda ningekuwa mimi labda kama vile niko mimi ni mwanasheria, nisingekuwa na maisha magumu. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo amejeruhika kwa kukumbuka kwamba baba alivyotuacha baba, labda sasa hivi ndio tunateseka.
Labda nilipofanyia kitu fulani, labda yule alivyonisingizia mpaka nikafukuzwa kazini, labda ndio maana saa hizi niko hivi. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo amejeruhika, hawezi kuendelea mbele. Hatua zake anapiga moja mbele, anarudi nyuma hatua mbili. Ukienda mbele hatua tatu, unarudi nyuma tena hatua nne. Kwa hiyo huwezi kuendelea. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Nakumbuka mwaka fulani nikiwa kazini, nina mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi. Yule dada siku moja nilikuwa sipo kazini, nilikuwa nina safari ya kikazi, na yeye alikuwa ana sifa mbaya, niseme kazini. Alikuwa ana sifa mbaya, yani kwamba kai kazini, anachelewa kazini, yani hafanyi vizuri kwa ujumla. Kwa hiyo taarifa zake zikawa zimefika kwa viongozi wa juu. Sasa siku hiyo wamepanga safari, wamekuja kituoni hapo kazini kwenye hiyo hospitali tunayofanya kazi, kuja kuangalia haya yanayosemekana, labda kuangalia na nini, kwa nini kuna wananchi wana malalamiko. Sasa yeye siku hiyo kwa vile sikuwepo, walipokuja wakaweka kikao na wafanyakazi waliokuwepo wakati ule, akawaelezea jinsi ambavyo Neema ni mbaya. Bwana atusaidie sana. Akawaelezea kwamba nyinyi mnavyomuona watu, yani mnavyomfikiri sivyo alivyo. Kwanza akai kazini, yani akija kazini hapa labda kwa wiki mara moja, akai kazini muda mwingi anakuwa yupo kazini. Akanielezea vibaya kweli kwa nani, ilikuwa ni mganga mkuu wa wilaya. Akanielezea vibaya kwa yule mganga mkuu, akanielezea jinsi ambavyo sikai kazini sijui. Lakini sasa wao walichokipata ni tofauti. Wao wamesikia kwamba Dr. Neema ndo anahudumia wagonjwa, yeye mara nyingi hakai kazini. Kwa hiyo hata hapo hiyo siku walikuja kwa sababu jana yake walipata malalamiko kituo hakina daktari. Mimi nilikuwa nipo kwenye safari ya kikazi ya wiki moja. Sasa wamesikia yale malalamiko sana, kwa hiyo hiyo wiki wananchi wamepata shida mpaka wameshtaki. Kwa sasa walipokuja pale, yeye anawaelezea tofauti kwamba Neema ndio huwa anafanya hivi, Neema akanielezea ubaya wa kila namna. Mungu atusaidie sana. Nilivyorudi siku hiyo basi wakasema ngoja tumsubiri na yeye aje afu tuje tuweke tena kikao. Kwa hiyo nilivyorudi maliza ile shughuli iliyokuwa imenipeleka, nilivyorudi kikawekwa tena kikao, nikaitwa, wakajaribu kuongea. Walivyoongea actually hawakunipa hata muda wa kujieleza. Wakaongea, wakaongea, lakini walivyoenda bado kuna watu walitoka wakawafuata, wakawaambia manesi wa pale ambao niko nao, akasema hicho alichokisema yule daktari sio kweli, Neema hayuko hivyo. Kwa hiyo unaona akaongea maneno mengi na nini, lakini mwisho wa siku bado unajua Bwana mtetezi wetu yuko hai. Mungu atusaidie sana. Kwa sababu Mungu ananijua mimi siko hivyo. Kwa hiyo alijaribu kusema maneno mabaya ili kwamba mimi nionekane nina tatizo, yeye hana tatizo. Kwa hiyo aliongea, akanitumia na message mbaya, akaniambia kwamba nimekuonyesha sasa leo nimekusema, utajua utaona utakachofanyiwa. Kwa hiyo alitegemea ningefanyiwa kitu kibaya sana. Kitu kibaya sio kufukuzwa kazi, lakini unaweza ukapelekwa mahali ambako ni mbali, ambako ni mbali sana na nyumbani kwangu. Lakini namshukuru Mungu iligeuka. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo sio haikuishia pale, akawa nisemeshi, ananitumia message. Yaani nisemeshi kwa mdomo, ananitumia message za matusi, alituma message nyingi sana. Na namshukuru Mungu aliniumiza moyo kwa wakati ule. Mungu atusaidie sana. Lakini nilimwambia Mungu ponya moyo wangu. Nikamwambia Mungu niponye. Nikamwambia Mungu niponye, ikaenda nikafika mahali nikaanza, yani tunakaa nyumba moja na mimi ndio nimemkaribisha hapo ninapokaa mimi. Tunakaa kwenye nyumba moja lakini anisalimii, nikaanza namsalimia. Nikifanya hiki namfanyia hiki. Yaani nikaanza kumuonyesha upendo. Na yeye akawa anajishtukia na wasiwasi kwamba akikumbuka alionifanyia, lakini mimi namsalimia, mimi nafanya, yaani sikuonyesha ubaya wowote. Siku moja nikakaa naye nikamuelezea. Nikamwambia ulifanya hivi hivi na hivi, ila mimi nimekusamehe. Ulituma message nyingi sana, kabla ningeweza kukushtaki kwa sababu ya zile message ambazo umenitumia. Mpaka ananiomba ni delete zile message, hakuamini kama mimi naweza kumsamehe. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo niseme hivi, mioyo inajeruhiwa. Mambo mengi yako ambayo yanaweza kujeruhi moyo wako. Unaweza ukafanyia kitu kibaya, lakini tunatakiwa kusamehe. Bwana asifiwe sana. Madhara ya kutokusamehe ndio kama hivyo, ningembeba kwenye moyo wangu, ningekaa ningeumia, unakuja kupata na vidonda vya tumbo, sijui unakuja kupata nini kwa sababu ya mtu ambaye ni kama wewe, ambaye hana uwezo hata wa kuongeza nywele moja kwenye kichwa chako, ambaye hakupi pumzi, ambaye hakuongezei chochote. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo hebu Mungu atusaidie asubuhi ya leo. Wale wote ambao yani kile chochote ambacho unajua kimejeruhi kwenye moyo wako. Inawezekana ni miaka mingi iliyopita. Inawezekana ni wazazi, inawezekana ni mume, inawezekana ni mke, inawezekana ni mchumba, inawezekana ni ndugu, inawezekana hata ni kiongozi wako hata kanisani. Inawezekana hata ni mpendwa mwenzio ndani ya kanisa. Ameongea labda mambo fulani amejeruhi moyo wako. Hebu asubuhi ya leo mwambie Mungu akuponye moyo wako. Mungu atusaidie. Cha kwanza tulisema hebu tumueleze Mungu haja za mioyo yetu. Neno la Mungu linasema kwamba tusijisumbue katika neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, na haja zetu zijulikane mbele za Mungu.
Asubuhi ya leo, hebu tumwambie Mungu haja zetu, tumwambie Mungu kile ambacho kinatusumbua, tumwambie Mungu kile ambacho kimejeruhi mioyo yetu. Magonjwa mengine sio kwa sababu ya ni ugonjwa kabisa,